Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana, mambo vipi? Karibu katika channel yako ya AtherTV. Ni matumaini yangu ya kwamba uko poa na buheri wa afya njema. Moja kati ya habari ambazo zimeshika kasi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata la klabu ya Simba. Kama tunafahamu, afisa habari wa klabu hiyo Haji Manara alijiuzulu au aliachia nafasi yake siku chache zilizopita, na pia aliongea masuala mengi yahusuyo klabu hiyo, lakini pia amefanya kazi kwa takriban miaka 6 bila kuwa na mkataba. Lakini kwa siku ya jana Clatous Chota Chama amekuwa na kawaida ya kwenda live katika page yake ya Instagram na kuulizwa maswali mbalimbali na mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia watu ambao wamekuwa wakimfuatilia Chama na wamekuwa wakimuuliza maswali mbalimbali, huwa na tabia hiyo ya kwenda live Instagram. So alivyokuwa live katika page yake ya Instagram, moja kati ya watu ambao waliingia na kufuatilia mkutano huu ambao ulikuwa live kupitia Instagram page yake akiulizwa maswali mbalimbali na mashabiki alikuwa ni Mohamed Dewji au maarufu tunamuita Mo Dewji au Mo. Clatous Chota Chama aliulizwa maswali mbalimbali na mashabiki zake ikiwemo ya kwamba anazungumziaje sakata la Haji Manara kuondoka katika klabu ya Simba na yeye kama yeye anamzungumzia vipi Haji Manara. Basi Chama yeye kama yeye alizungumza ya kwamba mshikaji yule aliondoka hana shida yoyote, ni mtu poa sana, walifanya naye kazi vizuri na masuala mengine yeye hawezi kuyaongelea. Lakini pia katika live hiyo Mohamed Dewji alikuwa akifuatilia, alikerekwa au tunaweza kusema alichafukwa na nyongo ya kusikia kwamba Chama anamsifia Haji Manara, na akaandika au akakomenti pale akauliza, who paid for you signing fee Haji, akimaanisha kwamba nani alikulipia pesa ya kukusajili ni Haji. Lakini hakuishia hapo tu, baada ya kuona kwamba Chama anaendelea kuuliza maswali, anaendelea kujibu maswali ambayo mashabiki wanamuuliza kuhusiana na Haji Manara, akaendelea kumwagia sifa na kusema kwamba jamaa alikuwa mtu poa sana. Lakini baada ya Chama kuendelea kujibu maswali na kuulizwa masakata zima la Haji Manara, yeye akadai ya kwamba kuna baadhi ya vitu of course ameongea vizuri, vingine ameomba msamaha. Lakini Mo alikomenti tena akasema he never apologized, akimaanisha ya kwamba Manara hakuwahi kuomba msamaha. Lakini pia baada ya kuona ya kwamba Chama anaendelea kumsifia Haji Manara na kuwajibu mashabiki vile ambavyo yeye anaona alivyokuwa anaishi na Haji Manara katika klabu ya Simba, Mohamed akaamua kuondoka au kuleft kwenye hiyo call, akaandika I'm out of this conference. Basi baada ya hivyo mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba wengine walionyeshwa kutokupendezwa na kitendo hicho, na wengi wao wakidai kwamba rangi au tunaweza kusema tabia ya Mohamed sasa inaanza kuonekana, na huenda yale ambayo aliongea Haji Manara huenda kwa asilimia kadhaa yakawa ya kweli. Basi kupitia Instagram page ya Haji Manara baada ya conference call hiyo na kuona hizo screenshot ambazo zimekuwa zikitapakaa kwenye mtandao, aliposti Haji Manara akaandika namna hii hapa: Mohamed, unadhani pesa ndio kila kitu chini ya hili jua? Basi watu wengi sana walicomment katika posti hiyo ya Haji Manara, mashabiki lakini pia wapenzi wa mpira, lakini watu wengine sio wapenzi wa mpira, lakini wamefuatilia tu sakata hili la Haji Manara kuondoka katika klabu ya Simba na yale ambayo ameongea siku aliyoondoka, na baadhi ya voice ambazo zimekuwa zikivuja na watu wengi wamekuwa wakisikia sakata hilo la Haji Manara, wengine wanadai ya kwamba huenda Mo anahusika kwa namna moja au nyingine, au huenda yale ambayo Haji Manara amekuwa akiyaongea ni yana ukweli kwa asilimia kadhaa. Lakini pia wachambuzi mbalimbali wa soka akiwepo Ali Kamwe, huyu ni mmoja kati ya wachambuzi maarufu kabisa wa soka hapa nchini Tanzania. Katika page yake yeye aliandika hivi: sijui kwa nini inatumika nguvu kubwa kujadili kwa nini Manara ameongea na sio kujadili alichokiongea hakina maana, au ni uongo au ni ukweli ambao jamii haikutakiwa kukisikia kwa sasa. Huyu ni mmoja kati ya wachambuzi wa soka ambao yeye kwa maoni yake aliuliza swali hilo kwamba je, alichokisema Haji Manara je, kina ukweli au kina uongo au labda ni ukweli ambao jamii haikutaka kusikia kwa sasa. So hii ni moja kati ya habari ambayo imekuwa ina trend sana katika mitandao ya kijamii na hususan kwa wale wapenzi wa soka, lakini pia imevutia hata wale watu ambao walikuwa hawapendi mpira sana, lakini kutokana na sintofahamu hiyo ambayo imepelekea mpaka afisa habari huyo wa klabu ya Simba kuondoka katika nafasi yake hiyo aliyokuwepo, na akitupia lawama Uongozi wa uwekezaji akiwemo Mohamed Dewji, lakini pia mwanadada ambaye ni CEO Barbara Gonzalez. Haji alisema ya kwamba Simba wameanzisha au hiyo kamati ambayo inaongozwa na Mo walianzisha kampeni ya kumunfollow Haji katika page yake ya Instagram, na tangu kampeni hiyo imeanza, of course Haji katika page yake ya Instagram hajapungua followers hata mmoja. Tunaona followers wake wako milioni 3.3 na mpaka leo ninavyoongea wako idadi hiyo hiyo milioni 3.3. Lakini hebu niandikie comment yako kuhusiana na sakata hili. Unadhani je, yale aliyosema Haji Manara huenda yakawa na ukweli asilimia ngapi, au ni sahihi kwa Mohamed Dewji kwenda katika live ambayo yuko mchezaji Clatous Chota Chama na kuanza kumuuliza maswali kama hayo kwamba nani aliyekulipia pesa ya usajili na mambo mengine kama hayo, akiendelea kubishana, watu wengine wakidai ya kwamba huenda labda alikuwa sio yeye katika page yake hiyo ya Instagram, au huenda inaendeshwa na mtu mwingine. Hii ni AtherTV na nikushukuru ambaye umeendelea kuwa na sisi. Usisahau kusubscribe, kulike na kudondosha comment yako hapo chini. Nikuage kwa sasa na kuambia bye bye.